Eneo la Konambaya huko Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii hii leo baada ya mtu mmoja anayetuhumiwa kwa wizi kupatikana na mbuzi wa mmoja wa wakazi wa eneo hilo. Kulingana na mwenye mbuzi huyo, anasema alipewa dawa na daktari wa kienyeji ambazo zilimwezesha kumshika mtu huyo.
Wakazi wa eneo hili la Kitutu wanadai sio mara ya kwanza wizi kushuhudiwa katika eneo hili. Mara kwa mara hupoteza mali yao. Aidha, wanasema wamekuwa wakiripoti visa vya wizi kwa maafisa wa usalama na hakuna hatua yeyote inayochukuliwa. Hapo ndipo wakaamua kutafuta njia mbadala.
Siku mwenye niliibiwa mbuzi, lakini nyuma huko pia alikuwa naibiwanga vitu. Unapata ndani ya nyumba wamekuibia vitu, ukienda kuripoti wanakwambia tu nigoje, tugoje, tufuatilie, tutaona, lakini huwezi ona chochote. Sasa kwa hii mbuzi mwenye wameniibia, waliiba siku ya Saturday. Sasa jana nikaona hii daktari, nikazungumza na yeye akanipea siku mbili. Kwa siku hizo mbili hata haikupita, ilikuwa nategemea inaweza kuwa kesho. Leo amenipigia simu, mwizi amepatikana.
Kitu yenye wameona huyu mtu vile amekuwa sasa, acha waone waache kuiba.
Iliwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati ili kumwokoa mwanaume huyu kutokana na ghadhabu ya wenyeji hawa. Aidha, wakazi hawa wamempongeza daktari huyu wa kienyeji wakisema amewasaidia kupunguza wizi eneo hili.
Na si eti ni kazi imekosa, kazi iko wanaweza fanya, lakini wanaona. Nashukuru sana huyu daktari mwenye hapa karibu ametusaidia, amevaa kitu ya maana ili iwe lesson kwa wengi.
Maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya juhudi za kumaliza wizi eneo hili kwa kuwakamata wezi katika vijiji vya eneo hili. Hii leo walikuwa na kibarua kidogo baada ya mtu mmoja kujiwasilisha mbele ya mmiliki wa mbuzi na kujitambulisha kama mwizi. Bila kujifahamu, mwanaume huyu ameomba kupelekwa kwa daktari wa kienyeji aliyekuwa amemtupia pepo la kula nyasi. Catherine Wewa, LookUp TV.
Ama kweli zamu.